Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Natumaini kila mmoja by the way amebarikiwa.
Amen.
Na kila mmoja Bwana amekupatia neema ya kuja hekaluni.
Amen.
Tulisikie neno la likatubariki na likatuinue.
Amen.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Baba, tunaomba ukapate kutupatia neema na kibali.
Yes.
Tunapolipokea hili neno likatusaidie sana, likatuinue na likatubariki katika jina la Yesu.
Yes.
Hata kwa wale ambao Bwana ambao wata connect online, ambao wataenda kubarikiwa na neno hili, wacha likawe la baraka, wacha likawe la kibali, na wacha Bwana likatende kazi katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Danieli 3:19 tusomee. Yes.
Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Wewe keti uangalie mbele. Huyu mtoto asikii huyu. Amegeuka hivi kabisa hivi. Haleluya.
Amen.
Tunamaliza utaangalia. Sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ni vitu vya dunia. Wewe utakuja ukuwe mkubwa, ukuwe na zako. Kwanza ukuwe na kampuni kabisa ya kuzitengeneza na kuziuza.
Amen.
Ikiwa utamsikiza Mungu atakupatia. Lakini kama hutasikiza utaenda uajiriwe pale ambapo sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi rejelea hicho kitabu vizuri.
Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Danieli pale 3:19 maandiko yanasema mfalme Nebukadreza akajaa ghadhabu, akajaa hasira kali mpaka uso ukaharibika. My God. Unajua si rahisi kwa mfalme kukasirika mpaka sura ikunjamane. So huyu mfalme kukasirika mpaka sura ikunjamane, ina maana alikuwa amefikishwa mwisho. Haleluya.
Amen.
Na akasemaje? Tanuru iongezewe mara ngapi?
Mara saba.
Mara saba. Aya mando seteleberekiatae. Na sababu kubwa ya yeye kufanya hivyo ilikuwa ni kwa sababu kuna watu wamekosa kusikiza mambo yake. Haleluya.
Amen.
Na hao watu ilikuwa ni watu watatu: Meshaki, Abednego na nani? Na Shadraka. So Danieli 3:19 Biblia inatuonyesha kwamba mfalme Nebukadreza alikasirika kwa ghadhabu kali na akapeana amri ya kwamba moto uwekwe mara saba zaidi ya ile kawaida yake. Huu moto ulikuwa sio wa kupika chakula ama kupika chapo ama nyama. Huu moto ulikuwa ni wa kuramba nyama ya mtu. Haleluya.
Amen.
Yaani huu moto ulikuwa ni wa kuteketeza nani? Unaweza amini hata wale ambao waliouongeza ulianza ukawaramba wao. Can you imagine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wale ambao waliuongeza huo moto ulianza ukaanza na wao. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Sasa hiyo sio hoja. Hoja kubwa ya kufanya mfalme akasirike mpaka aamue huo moto uongezewe mara saba ilikuwa ni kwa sababu hawa vijana watatu wa Kiebrania walikuwa wamekataa kuisujudia miungu yake.
Amen.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Hawa vijana watatu wa Kiebrania walikuwa wamekataa kusujudia ile sanamu aliyoifanya ya dhahabu.
Amen.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
So yule ambaye ako hapo, ambaye anasikiza injili hii, ambaye anasikiza habari hizi njema, jiulize dakika hii, pengine huenda ikawa katika hayo mapito yako Inaweza kuwa mfalme wa dunia hii ambaye ni shetani ameamrisha huo moto uongezewe mara 7 ili imani yako iangaliwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Wakorintho wa pili pale 4:4 inasema kwamba shetani ni mungu wa dunia hii. Unaweza ukafungua ukasoma Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili. Nenda. Wakorintho wa pili 4:4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho wa pili
Pale 4 mstari wa 4. 2 Corinthians chapter number 4 verse 4. Kwa haraka tu. What does it say?
4:4.
Yeah.
Nasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu.
Umeelewa?
Amen.
Ambao Mungu wa dunia hii shetani amewapofusha macho yao wasiuone utukufu wa nuru ya Kristo ikiwazukia, ambaye ni sura yake nani? Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa tukisema kwamba shetani ni mfalme ambaye ni wa dunia hii, anamiliki falme za dunia hii, ndio maana anamtokezea Yesu pale katika Luka 4 kuendelea, anamwambia vipi? Ukinisujudia kwa dakika moja nitakupatia huu ufalme wote. Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu alifanya nini? Hakusujudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tujue ya kwamba mfalme kusababisha ule moto uongezewe mara 4, alikuwa anataka hawa vijana wamsujudie. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sema sitasujudia miungu mingine. Sitasujudia sanamu.
Sitasujudia sanamu.
Sitaisujudia miungu ya kigeni.
Sitaisujudia miungu ya kigeni.
Na wala sitaisujudia sanamu.
Na wala sitaisujudia sanamu.
Nitamsujudia Bwana Mungu wa majeshi.
Nitamsujudia Bwana Mungu wa majeshi.
Nitamsujudia Jehova Sabaoth.
Nitamsujudia Jehova Sabaoth.
Nitamsujudia Jehova El Gibor.
Nitamsujudia Jehova El Gibor.
Nitamsujudia Jehova Jireh.
Nitamsujudia Jehova Jireh.
Na nitamsujudia Jehova Nisi.
Na nitamsujudia Jehova Nisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So angalia vizuri, mfalme amekasirishwa na maamuzi ya wale vijana. Kitu kinachomkasirisha shetani ni maamuzi yako. Haleluya.
Amen.
Na hayo maamuzi ni pale unapopainamia. Tunaelewa?
Amen.
So kilichomkasirisha mfalme Nebukadreza mpaka aseme moto uongezewe mara 7 ilikuwa ni kwa sababu ya maamuzi ya wale vijana watatu. Maana walisema hatusujudii sanamu yako mfalme, tunakuheshimu, tunakupenda, lakini hatuisujudii. Tunayemsujudia ni mmoja, naye ni Mungu wa mbinguni, naye ni Mungu wa majeshi, peke yake ndiye tunamsujudia. Hatusujudii sanamu. Ukitaka uongeze moto mara 7, mara 18, mfalme tunayemsujudia ni yule wa mbinguni, ambaye ni mfalme wa nani?
Amen.
Wa wafalme.
Amina.
Hai, makofi mazuri kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo sasa hapo ndipo shetani huwa anakujaga kuleta changamoto. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu akamfuata Abrahamu akamwambia vipi? Nipatie Isaka. Haleluya.
Amen.
Endapo Abrahamu angekataa, hapo itakuwa ameonesha alikuwa ameonesha kwamba amemsujudia mfalme yupi? Shetani. Lakini kwa sababu alipotii akaenda, Mungu akamwambia vipi? Kwa sababu umeitii sauti yangu, ninakufanya kuwa baba wa mataifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
So muda mwingine Mungu anaweza akakwambia njoo.
Na kule kuitwa kukawa hakumaanishi chochote, kukawa hakuna matumaini yoyote, lakini ukaisikia sauti tu na ukaenda. Utakapofika ndo utajua, oh, kumbe nilikuwa naitwa na Mungu kwa sababu ya kunibariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati Abrahamu anaambiwa nataka unipe huyu mtoto wako, kwa kweli kibinadamu kuna maswali alijiuliza. Hallelujah.
Amen.
Lazima angejiuliza, kwa kweli ndio naenda kumtoa, sijui itakuwaje nikirudi mwenyewe. Na hata mke wake hakumwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama Abrahamu angemwambia mke wake, mke wake angepiga mayowe. Mke wake angepiga nduru, angejifunga leso kwa kiuno.
Hata angemwambia mtoto wake naye angemwambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Na endapo angemwambia mtoto wake, mtoto angeenda akamwambia mama. Maana watoto wa kiume na mama kuna uhusiano fulani wa kipekee. Tunaelewa?
Amen.
Lakini alitumia nini? Hekima. So mambo ya kiungu pia unafaa uwe na hekima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So alipoenda, alienda kakabidhiwa nini? Neema ya kuwa baba wa mataifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So shetani anachopigana nacho maishani mwetu huwa ni yale maamuzi. Huyu anasema ameokoka huyu. Hata angalia kwa Ayubu. By the way, kwa Ayubu alikuwa anapigana na yale maamuzi ya Ayubu. Alisemaje? Siuache nimguse uone kama hata kufanya nini, hata kukana. Can you imagine? So hata watoto kuuawa, mali ya Ayubu kupotea, afya kupotea, kumbe ni yale maamuzi ya Ayubu ndio yalikuwa yanatafutwa.
Amen.
Hapo ndipo pale, dada, umeokoka, unaomba na lugha, lakini mambo hayaendi. Umeokoka, unaomba na lugha, ndo unaamka unaambiwa kwamba tunakuja kuchukua makochi yako, TV yako hiyo ya kitumbo. Hujatulipa. Haleluya. Unakuja unaambiwa kwamba tunakuja kukutoa, utatulipa pesa yetu, tunakupeleka ndani mbele. Imagine. Haleluya. Amen. Alafu huku ndani huku nako kuna mtu fulani anakuambia we nikubali tu nikuweke mke wa nne. Nikubali tu. Na unajua kabisa huyo mtu ni tofauti na imani yako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, huyo mtu anakuwa kwamba ni mwiba katika huduma. So sasa ye ako tayari kukusaidia, lakini ukiangalia upande wa Bwana ni imani itakayokusaidia. So hapo shetani huwa anaangalia maamuzi. Jina la Bwana lipewe sifa. So watu wa Mungu, napenda isikike hivi. Shetani anachokiwinda katika maisha yetu sisi huwa ni yale maamuzi. Ni yale maamuzi. Haleluya. Yale maamuzi. Ndio maana muda mwingine Mkristo huwa anafika mahali anajiuliza, je, nimeitwa kweli ama nimejiita? Je, mimi nimeokoka ama nimepotoka? Je, Mungu ako na uhakika alikuwa amenipaka mafuta anifanye mtumishi wake ama alikuwa amekosea bahati mbaya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mtu wa Mungu, shetani siku zote hupigana na yale maamuzi ambayo uliyafanya kumkubali Yesu. Siku zote shetani kukuletea majaribu ni kwa sababu ya yale maamuzi uliyoyafanya. So wakati unaona majaribu yameongezeka, hatua ya kwanza, hatua ya pili pia yameongezeka, hatua ya tatu yameongezeka, yaani moto ukaongezwa pia mara ya saba. Wakati majaribu yamekuwa ni mengi kiwango cha kufikia hatua ya saba, kitu unachofaa kufanya, ingia kitabu cha Timotheo wa pili. Haleluya.
Amen.
Nisomee hicho kitabu cha Timotheo wa pili pale.
1.
Ya Timotheo wa pili 1:7, tuone nini tunachofaa kufanya. So now we are reading the book of 2 Timothy chapter number 1 verse 7 to know what to do when challenges have become so very intensive. Tuendelee.
Nasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Hallelujah.
Amen.
Bali I mean, Mungu hajatupa roho ya woga, bali upendo na kiasi na nini tena?
Nguvu.
Na nguvu. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So the moment changamoto zimeongezeka, just know that the devil is after your courage. The devil is after your love to God. Huo upendo unaosemwa hapo ni ule upendo wa Mungu.
Si Mungu alikufa kwa sababu ya kutupenda?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sisi pia tuwe tayari kufia upendo wa Mungu.
Amen.
Tuwe tayari kuwa jasiri katika Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwe tayari kuwa na pia kiasi katika Bwana.
Amina.
Maana hawa watu wangekuwa na tamaa ya kuishi wasinge kaza msimamo wao. Haleluya.
Amen.
Lakini walimuonesha mfalme kwamba sisi Mungu ndo kila kitu chetu.
Amen.
Iwe atatuokoa hatatuokoa, ni yeye tunayemwinamia.
Amen.
Mtu wa Mungu, nimetumwa nikupatie neno la ujasiri katika jina la Yesu. Wakati majaribu yameongezeka, hebu yanenee na uyaambie kwamba sijapewa roho ya woga na nimepewa roho ya kumpenda Mungu wangu. Shida hazitanifanya nimchukie Mungu. Magonjwa hayatanifanya nimchukie Mungu. Kukataliwa hakutanifanya nimchukie Mungu. Kutengwa hakutanifanya nimchukie Mungu. Changamoto hazitanifanya nimchukie Mungu. Mapito hayatanifanya nimchukie Mungu. Kudharaulika hata na watu wa familia kwa sababu ya wokovu wangu hakutanifanya nimchukie Mungu. Mambo yote nimeyaweka chini ya miguu yangu ninapotembea katika kuutafuta uso wa Mungu. Maana nimepewa roho ya ujasiri na sijapewa roho ya woga. Nimepewa roho ya upendo kwa Mungu na sijapewa roho ya kumchukia Mungu wakati hali zimekuwa ngumu. Kwa hiyo ninakutamkia neno la kinabii katika jina la Yesu Kristo. Nakutamkia neno la kinabii katika jina la Yesu Kristo. Chochote kitakachoinuka kijaribu kuchukua nafasi ya Mungu, upendo wa Mungu ukaongezeke, ujasiri wa Mungu ukaongezeke, kibali cha Mungu kikaongezeke, cha wewe kufanya maamuzi ya kusimama kwa Mungu. Kumbuka Ayubu aliletewa jaribu kama hilo akalipita. Kumbuka Danieli aliletewa jaribu kama hilo akalipita. Kumbuka Meshach, Abednego na Shadrach aliletewa jaribu kama hilo akalipita. Kumbuka pia Stefano alipigwa mawe kwa sababu ya Yesu na alipita jaribu hilo. Ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, wewe utasimama na utauona utukufu wa Bwana. Wewe utasimama na utakiona kibali cha Bwana. Wewe utasimama na Bwana atakuokoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu apate kutubariki katika jina la Yesu, na Mungu akapate kuwabariki katika jina la Yesu. Litafakari hilo neno, ulifanye liwe sehemu ya maisha yako. Panapokuja changamoto, hiyo changamoto ukainenee neno la Bwana ya kwamba Mungu amenipa roho ya ujasiri, sitakata tamaa, sitajikoroga, sitajichanganya, sitarudi nyuma. Ninamshika yeye, maana yeye peke yake ndiye msaada wangu, yeye peke yake ndiye faraja yangu. Mungu apate kutubariki.
Amina.
Makofi mazuri kwa Yesu.